Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani, hususan nchini Tanzania, ambapo kwenye matukio ya kimichezo Jumapili ya Novemba 5 ya mwaka huu wa 2023 Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea, ambapo kulishuhudiwa mchezo mmoja ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, Kariakoo Derby, ambapo wenyeji Simba Sports Club walikuwa nyumbani wakiwaalika Young Africans katika mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuipa kichapo cha magoli 5-1 Simba Sports Club. Magoli ya Young Africans yakipatikana kwa Kennedy Musonda dakika ya 3, Max Nzengeli dakika ya 64 na dakika ya 77, Aziz Ki dakika ya 73 na Pacome dakika ya 87 kwa mkwaju wa penalty, huku goli pekee la Simba Sports Club likipatikana kwa Kibu Denis katika dakika ya 9 ya mchezo huo ambao ulikuwa ni wa kusisimua kweli kweli. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumapili ya Novemba 5 ya mwaka huu wa 2023, ambapo Young Africans wamepanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa na pointi 21, huku wakiwa na tofauti ya magoli 20 wakiwa wamecheza michezo 8. Nafasi ya pili ni Azam FC wakiwa na pointi 19 wakiwa na tofauti ya magoli 10 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya tatu ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 18 wakiwa na tofauti ya magoli 7 wakiwa wamecheza michezo 7. Nafasi ya nne ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 15 wakiwa na tofauti ya goli 1 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya tano ni KMC FC wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya sita ni JKT Tanzania wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya nane ni Tabora United wakiwa na pointi 10 wakiwa wamecheza michezo 8. Nafasi ya tisa ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 9 wakiwa wamecheza michezo 8. Nafasi ya 10 ni Mashujaa FC wakiwa na pointi 8 wakiwa wamecheza michezo 7. Nafasi ya 11 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 8 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya 12 ni Namungo FC wakiwa na pointi 7 wakiwa wamecheza michezo 8. Nafasi ya 13 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 7 wakiwa wamecheza michezo 8. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 7 wakiwa wamecheza michezo 9. Nafasi ya 15 ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 6 wakiwa wamecheza michezo 8. Nafasi ya 16 ambayo ni nafasi ya mwisho ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 5 wakiwa wamecheza michezo 9. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumapili ya Novemba 5 ya mwaka 2023, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali.